Kwamba kaunti ya Laikipia inajivunia mapato kutokana na ongezeko la mvua wakati ambapo kaunti nyingi nchini zinakadiria hasara kutokana na mafuriko. Serikali ya kaunti hiyo imewekeza katika ujenzi wa mabwawa yanayotumia karatasi za plastiki na kuhifadhi lita 500,000 ya maji kutoka mto Ngare Ndare. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, mabwawa hayo pia yalizuia mafuriko katika makazi na mashamba ya wananchi.
Katika kijiji cha Wiyumiririe, eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, kundi hili la vijana linajizatiti kuweka mtambo huu. Mfuko huu ni bwawa maalum lililoundwa kwa kutumia mifuko ya plastiki na hutumika kunyonya maji kutoka kwenye mito ili kuzuia mito hiyo kuvunja kingo na kusababisha mafuriko.
Na hii teknolojia unatumia maji kuzuia maji, na ile maji tunaweka hapa ndani. Wakati mvua inakatika, unatumia hiyo maji kama ni kulima, na kama ulikuwa umeweka maji safi, hiyo maji unaweza tumia pia kwa nyumbani.
Teknolojia hii ilivumbuliwa nchini Uholanzi ambapo mfuko wa plastiki wenye urefu wa mita 5, kina cha mita 1 na upana wa mita 1.5 unawekwa mabomba. Mabomba hayo huteremshwa ndani ya chanzo cha maji na maji yanapoongezeka hujaza kibofu hicho chenye uwezo wa kushikilia lita 8,000 za maji. Kaunti ya Laikipia iliweka mabwawa 100 kama haya mwezi Machi kabla ya msimu wa mvua kuanza.
Tulikuwa tumeidentify mwaka uliopita na kaunti tukawafunza, na sasa katika ushirikiano wa kaunti na communities, wakati kumekuwa na mvua wameweza kudeploy.
Kama hii slum dam ingekuwa hii maji yote ikuje kwa hii boma na hii boma ingekuwa hapa. By the way, hata serikali ingevunja hii boma kwa sababu itakuwa imehatarisha maisha. Lakini kwa sababu ya slum dam tumeweka slum dam hapa, wakati maji imekuja au familia wamekuwa safe.
Mapema mwaka huu, Wizara ya Mazingira ilipata ufadhili wa shilingi bilioni 39 ili kufadhili miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akitoa wito kwa kaunti mbalimbali kutumia fedha hizo kwa miradi kama hii ambayo inazuia mafuriko na kuhakikisha utoshelevu wa maji wakati wa kiangazi.
During the time it is dry and we want to do water tracking, rather than all the times we are carrying the big tanks. This is something that you can be packaged and it is dropped to where the communities are.
Kwa sasa, kaunti ya Laikipia limezoa jumla ya lita 500,000 za maji kutoka kwa mabwawa haya. Mradi huu ukiashiria jinsi matumizi ya teknolojia yanaweza kuepushia wakazi madhila na kuwapa akiba ya maji. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.